Timu kutoka serikali ya Uingereza ikiongozwa na kamishna mkuu wa Uingereza afanya ziara mbalimbali katika kaunti ya Wajir. Lengo kuu la ziara yake ni kufanya uangalizi wa miradi inayotekelezwa na serikali ya Uingereza kama vile sekta ya elimu, barabara na afya. Vile vile kamishna huyo asema kuwa serikali ya Uingereza inawasaidia takribani familia 20,000 kwa kuwapa pesa inayowasaidia wakati wa ukame na mafuriko.
The thing that perhaps people least know about the UK here is that for the last 2 years and for the next 3 years, we have been supporting 20,000 families with a cash payment through the Hunger Safety Net, the Hunger Safety Net programme, and each of those 20,000 families gets 5,700 shillings a month, which it doesn't come with a UK stamp on it, but that is coming from the UK, from the UK taxpayer, as part of our commitment to Kenya and part of our shared history together.
Kwa upande wake, gavana wa Wajir asema kuwa bila amani hakuna maendeleo na amewashukuru serikali ya Uingereza kwa kusaidia kuleta amani katika mkoa wa Kaskazini Mashariki, hususan jimbo la Wajir.
Peace and security, Your Excellency, is the single most priority for us to attain or have development in Wajir County. Because without peace, Your Excellency, we cannot talk of development at all.
That is human nature and how we interact together is absolutely vital to bring long-lasting peace and stability to any particular area. We particularly believe that you need political inclusion through effective institutions, and that's what we hope to support through the successor to the UK's Kenya Devolution Programme, which we fund directly, where we funded community security, health and education programmes.
Kamishna mkuu wa Uingereza aidha asema kuwa serikali ya Uingereza imekuwa ikifanya kazi katika kaunti ya Wajir tangu mwaka 2014 na inafanya mpango wa msaada wa elimu inayosaidia takribani maelfu ya wanafunzi.
The first is around education. We all get, it is a cliche for a reason that the children are the future. We were those children once, now our children are the future. And that's why the UK has been working here in Wajir since 2014, doing educational support programs. We've supported nearly 60,000 learners, that's 60,000 people who have got a school education as a result of our partnership that they would not otherwise have got.
Huku yakijiri, gavana wa Wajir Mohamed Abdi Mahamud amewataka serikali ya Uingereza kuunga mkono ujenzi wa amani, akisema kuwa wanawataka kujenga uwezo kwa vijana, kwani wengi wao hawana kazi na inaweza kusababisha kujiunga na kundi la kigaidi.
The conventional war can be done by the military and the police, but we want the peace, we want capacity building for the youth, these youth who are unemployed, who are just idle and can just join this illegal organization.
Nikiripotia runinga ya Alpha, langu jina Abdifatah Ismail.